Kwa majina naitwa Gideon Mzonya, ni mkurugenzi mkuu wa shirika Life Ministry. Life Ministry ni shirika la kimataifa la Kikristo lenye lengo la kusaidia kanisa kutimiza utume mkuu, yaani kuwasaidia watu kwenye mambo ya uinjilisti, lakini pia kuwafanya wale wanaokoka kuwa wafuasi wa Kristo. Kwa hiyo leo nimekuja hapa kwenye kikao cha halmashauri kuu ya FPCT kwa ajili ya kushirikisha kile ambacho Life Ministry tunafanya na namna gani tunaweza kuingia katika mpango wao hasa wa kupanda makanisa au kuwafanya watu wanafunzi, yani uinjilisti na kuanzisha makanisa. Namna gani sisi kama Life Ministry tunaweza tukaingia na kuwasaidia. Kwa hiyo nikoja nimekushirikisha maono, na kutoka hapo sasa tunatamani kuona kutoka wao wanaweza kuleta watu sahihi ambao tunaweza tukawafundisha na tukaweza kupatana nao vizuri kwenye upandaji wa makanisa. Na kwa hiyo baada ya hapa tunatarajia kuwa na mafunzo ambayo yatakuwa yakiongozwa na Life Ministry, lakini ni FPCT watakao wameleta hao watu ambao baada ya mafunzo tutataka kuona matokeo sasa. Hao watu wataenda kuleta chachu na msaada kwenye makanisa yetu na parishi zetu. Lakini baada ya hapo tutaka kuona pia tunaenda zaidi kwenye partnership ya kushare pia resources ambazo tunazo, mojawapo ikiwa ni seti za sinema ya maisha ya Yesu. Nataka kuona tunazo sinema za maisha ya Yesu ambazo tumesafiri kwa lugha za Tanzania, ambao mpaka sasa tuna lugha 80 ambazo makabila ambayo yako Tanzania yako 123. Kwa at least tumeenda somewhere ambapo tutasaidia makanisa kuweza kwa watu wote waliopo kokote kwa lugha yoyote wanamsikia Yesu. Kwa hiyo hiyo ni hatua inayofuata baada ya hapo, na namshukuru Mungu sana tumekuwa na muda mzuri na mababa askofu wote na wametamani kuona hichi kitu kinafanyika katika kanisa. Kwa hiyo kama unaangalia ikija kufika muda wa maaskofu au viongozi wenu wanakuja kushare na nyinyi, basi mjue ni kitu ambacho kinaleta msaada kwa kanisa, lakini kinaamsha hali sasa ya watu kutii neno la Mungu kwa kuwafanya watu wanafunzi, kama vile Matendo ya Mitume, Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka wa 20, ambapo Yesu alipoagiza kanisa twende tukafanya watu wote kuwa wanafunzi na kuwabatiza na kuwafundisha yale ambayo tumeamuriwa sisi. Kwa hiyo nitoe hii changamoto kwetu kwamba kila mtu ana wajibu wa kuwafikia watu kwa ajili ya injili ya Yesu na kuwafanya wanafunzi.